Of yeah.
Rising insecurity.
And the national government has launched an ambitious program of recruiting over 4,000 youth in the coastal region to get jobs in Dubai as part of opening up employment opportunities. Hundreds of youth braved the rains to try their luck in Malindi town, where the exercise kicked off on Monday and officially launched by Labour and Social Protection Cabinet Secretary Alfred Mutua. Among the jobs opportunities available in the program dubbed Kazi Majuu include boda boda operators, security guards, gardeners, office assistants, waiters and waitresses, construction workers, among others. Speaking during the official launch of the program, the CS said boda boda operators will take home 80,000 Kenya shillings, while other jobs would be paid from 60,000 shillings and below.
Sio rahisi, lakini sasa hii tumehope vile wametuletea karibu hivi, serikali imetusaidia sana na tuna hope tutapata kazi kwa haraka na urahisi.
Ukienda ng'ambo lazima utalipa service fee, lazima utalipa passport, lazima utalipia inaitwa nini, inaitwa ticket ya ndege, sababu huendi ng'ambo na bodaboda, lazima utumie ndege, si ndio? Kuna service fees zinakuja mpaka 150, 165, 175,000. Na kwa sababu najua kwamba hizo hela zipo, William Ruto mwenyewe aliamuru mwezi uliopita Youth Fund iongezewe 300 million shillings ndio mpate mkopo, uwe wewe umelipiwa na serikali, uweze hii pesa uweze kwenda ng'ambo.
The judiciary spokesperson